Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nenda kamwambie kwa jinsi navyompenda mi, na kama mapenzi bado mwambie nitayaongeza mi, wajibu kamwambie.
Ni muda mchache tu nimetoka kukupa taarifa za Rayvanny Vanny Boy kuandikia ujumbe mzito Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania. Anazungumzia BASATA kufuatia kufungia wimbo wao wa Nyegezi au Mwanza, wimbo aliomshirikisha bosi wake, anamzungumzia Diamond Platnumz. Sasa bosi mwenyewe naye ameamua kuvunja ukimya. Hii ni baada ya kuandika moja kati ya waraka mzito sana kwenda kwa Baraza la Sanaa kutoka nchini Tanzania. Anazungumzia BASATA kufuatia kufungia wimbo huo wa Mwanza maarufu kama Nyegezi. Diamond ameandika part 1 na part 2. Part 1 alianza kwa kusema, kwa wazee wangu wa Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA, kwanza kabisa niwapongeze kwa kazi nzito na nzuri mnayoifanya, lakini pia niwape pole kwa changamoto mbalimbali mnazokutana nazo, maana najua ugumu mnaopitia katika kusimamia sanaa yetu nchini. Ujumbe wenu kuhusu kufungia wimbo wa Mwanza almaarufu kama Nyegezi, wakuu, nimeupata, ila tu kwa bahati mbaya mtoto wenu niko Canada katika harakati za kutafuta riziki ili kuendelea kulijenga taifa na kuendelea kutangaza sanaa zetu. Ila light ningelikuwa nchini ningelikuja mara moja. Kama unavyonijuaga, pindi mnitapo tu basi hufika haraka bila kukaidi. So Diamond amekuwa mpole kweli kweli. Tukiwa kama wasanii ambao tumesajiliwa, tuna kila haki ya kuheshimu na kutii baraza letu la sanaa, yani BASATA, pindi tu linapotoa tamko, kwa sababu wao ndio wazazi na walezi wetu kwenye hii sanaa. Na kwa kutambua kuwa sanaa ni kazi ya ubunifu, na kwenye kubuni wakati mwingine kuna kuwa na usawa na wakati mwingine kuna kuwa hakuna usawa. Ndio maana mliteuliwa nyinyi wazee wetu maalum kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wasanii wanapotoka nje ya mstari mnawarudisha, ili tuwe na sanaa iliyo bora, tuzidi kufanikiwa na kukua vyema, na hata wasanii, mashabiki pamoja na taifa kwa ujumla lijivunie na linufaike na sanaa. Ila kwenye ufungiwaji huu nami nilikuwa nina ombi na pendekezo kwa baraza letu pendwa la sanaa kutoka nchini Tanzania, yani BASATA. So Diamond anawachokonoa BASATA anachokonoa chokonoa BASATA kiujuaji hivi. Aliendelea kwa kusema, licha ya kuwa ni kweli Nyegezi ni eneo na kituo cha mabasi kilichopo Mwanza, lakini pia ni vyema kama baraza letu pendwa la sanaa kutambua pia kuwa sio kila nyimbo ni kwa ajili ya watoto wadogo. Hivyo kusema isipigwe kwenye TV na radio tumekubali, lakini iwe kwenye ule muda ambao serikali iliuwekwa kwa watu wazima, muda ambao watoto wanakuwa wamelala tayari. So Diamond ameomba hilo ombi la kwanza. Ombi la pili ni kwamba kusema tuifute mitandaoni, pia naomba baraza letu pendwa la sanaa liutazame pia na hapo, kwa sababu mtoto mdogo tunayemlenga kumlinda asiharibikiwe kimaadili hapa. Sidhani kama mzazi wake anaweza kumruhusu akaperuzi peruzi bila mipaka mitandaoni. Maana kama kweli ana uwezo wa kufanya hivyo, basi ana uwezo wa kwenda kuangalia hata video za utupu na vitu vingine ambavyo wote tunafahamu ndio hatari na madhara zaidi kwa mtoto kuliko hiki kinyimbo chetu cha Mwanza maarufu kama Nyegezi. E bwana, hiyo ni part 1 ya ujumbe huo wa Diamond Platnumz. So twende tukasome part 2. Part 2 amezungumza nini Diamond? Utajua, endelea kuwa na mimi. Part 2 Diamond alianza kwa kuandika point yake ya tatu kwa baraza pendwa la sanaa, I mean BASATA kutoka nchini Tanzania huko. Alianza kwa kusema, wazee wetu, vijana wenu ama wasanii wenu, sasa hivi tumefanikiwa kuingia kwenye masoko mbalimbali. Hivyo sio kila nyimbo ni kwa ajili ya soko la nyumbani, yani Tanzania tu. Mfano, Uganda kuna tamasha linaitwa Nyege Festival. Uganda kuna tamasha linaitwa Nyege Festival. Na kwa nafasi nilionayo nchini Uganda, na kwa jinsi nyimbo hii ilivyovuma, Kwa kishindo kila kona ndani ya siku tatu tu, views zaidi ya 1,500,000. Basi naamini kabisa mwakani lazima Nyegezi Festival waniite kutumbuiza. Na kama mnavyonifahamu bei zangu huaga si chini ya dola za Kimarekani 70,000 kwa show, sawa na shilingi za Kitanzania milioni 150 na laki kama tatu hivi. Unaweza ukapiga kwa Kenya, kwa hela za Kikenya itakuwa shingapi? I mean Kenyan shillings. Kwa hela za Uganda na nchi yoyote ile ambayo uliopo, dola 70,000 ni sawa na shilingi ngapi? Utapiga then utanambia. Ambazo kwa show moja ningeweza kuchangia pato la kodi si chini ya milioni 48 za Kitanzania hizo. Hivyo naomba mlitazame na hapo baraza letu pendwa la sanaa. 4. Pia ukija kwenye upande wa kutumbuiza stejini, naomba pia mlitazame zaidi. Maana show zetu zote ni za usiku wa manane ambapo watoto wamelala majumbani. Tunawaimbia ni watu wazima, na hata Wasafi Festival mwaka 2018 pia ifikapo saa 12 jioni ni wenye umri wa zaidi ya miaka 18 tu. Hivyo tunawaimbia ni watu wazima. 5. Wazee wangu wa Baraza la Sanaa BASATA, nilikuwa naomba muipe masikio tena wimbo pale kwenye kipande cha Mbaruti, kwa sababu ujumbe wangu pale ni kupingana na kitendo, na ndio maana nikasema kana nivuta geto nikapige bunduki, ila naogopa sento ile michezo ya Mbaruti. Sasa hapo ubaya wake uko sehemu gani? Maana naamini kupitia mstari huo utakuwa ni kama kumbusho kwa vijana wengine na mtu yoyote yule kuwa usidiliki kufanya, utapelekwa jela. Sasa hapo ubaya wake wazee wangu upo wapi? 6. Wazee wangu wa BASATA, ni siku tatu tu tangu kutoka kwa wimbo, lakini kila Mwafrika na hata asiyekuwa Mwafrika ashapajua Nyegezi Mwanza, na naamini kulikuwa na wengi pengine hawapajui, lakini kupitia wimbo huu sasa wamepajua, na naamini wengi wanatamani hata wafike wapige picha wakapashangae kuwa kumbe Nyegezi kwenyewe ndiyo hapa, na hii ndiyo miongoni mwa faida ya kazi zetu za sanaa wazee wetu. Diamond anaongea kwa busara kweli kweli. Mie yangu yalikuwa ni hayo tu. Naamini kwa uelewa wenu na upendo wenu mlionao kwa sanaa na wasanii wenu mtatusaidia kwa hayo maombi yetu. Vijana wenu, shukran. Ni mimi kijana wenu Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Bwana, huo ndo ujumbe wa Diamond Platnumz au waraka wa Diamond Platnumz kwenda kwa Baraza la Sanaa la Taifa nchini Tanzania. Anazungumzia BASATA. Hii ni baada ya kufungia wimbo wa Mwanza maarufu kama Nyegezi, wimbo wa Rayvanny featuring Diamond Platnumz. Ilikuwa ni siku ya jana tarehe 12 mwezi Novemba mwaka huu 2010. Una yapi ya kusema juu ya haya ya BASATA na WCB Wasafi? Je, au unawashauri nini BASATA? Waiachie tu goma la Nyegezi au Mwanza au waendelee kukaza? Una lipi la kuwashauri BASATA au wewe maoni yako ni nini? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. MIDDLE3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, na maanisha Instagram, Facebook na Twitter. Natumia jina moja tu nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umetisha zaidi na zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kushukuru wewe hapo kwa kunisikiliza mwanzo mwisho. Then bye bye.
Adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.